Hiki kwanza kina sifa. Kwanza umeme ukizima utakuwa wewe huna joto. Umeona? Lakini pia kinaweka karibu mahusiano. Tumesema dunia inakuwa, Hatulalii vitanda vya kamba vya futi 3. Zamani futi 3 mkilala, hata kama mtu pengine mmegombana, hakuna mkate mgumu mbele ya supu. Osman, unanisemesha mambo mengi. Lakini sasa hiki kipepeo kinawaweka watu ukaribu. Mtu akizima feni akikupepea, we una roho gani ya kununa jamani? Kwa hiyo kinajenga familia, kinawaleta watu wapendanao wawe karibu, ndio sifa ya kipepeo.
Bi Mariam, unataka kusema kwamba labda kutokuwa na vipepeo kwenye majumba ya leo, labda na harusi za leo, kuona kwamba muda mdogo watu wamekwaruzana, inafika siku 3 watu wamerudiana, huenda kipepeo ikawa ni sababu pia.
Na si vipepeo tu, tumeacha mambo yetu ya kiasili. Zamani tulikuwa tunatumia vitu hivi, vipepeo, makawa, kanga, kufikisha ujumbe kwa mtu. Unakuja baba anarudi nyumbani, umeweka kipepeo kina maneno, pengine kawa lina maneno, kitandani kanga ina maneno. Ana roho ngumu kiasi gani huyo? Mwenyewe anajisuta nafsini mwake kama kanuna anasamehe. Kwa hiyo hivi ndivyo vilijenga wazazi wetu, wakadumu ndoa zao maisha marefu, mahusiano yao yalikuwa ya upendo. Kwa hiyo kipepeo ni bora bora zaidi.
Bi Mariam, unakumbuka labda maneno yote ambayo yalikuwa yakiandikwa kwenye au makawa, vipepeo
Kuna maneno tulia tuishi, mimi ni wako. Makawa mengine anasema karibu lilo likuta humu liache humu humu, kwa ajili ya wale mashela watu. Si unajua umeingia ndani mwa watu ropo ropo, mapazia sijui ya shilingi ngapi ngapi, ulilolikuta humu liache humu humu. Au pengine kanga wawili wapenda nao, adui hana nafasi. Umenisikia? Zipo misemo mingi mbalimbali, mtu akishaona anaona mimi bado ni wako, basi anajiona ufahari bwana au bibi, anaona kumbe kweli bado ndoa yetu ina nini, ina heshima na hadhi.
vilisaidia kujenga nyumba?
Vilisaidia sana, na ndio maana historia nyingi sisi peke yetu nyumbani kwetu tulizaliwa 9. Pengine mnajikuta hao 9, pengine mko baba mmoja. Lakini sisi sasa hivi unazaa mtoto wa kwanza kwa baba huyu, kesho kwa Abdalla, mtoto, unaona, kwa sababu ndoa hazidumu, ni chache katika watumia, basi wenye ndoa zilodumu ni asilimia kama 10. Lakini zamani asilimia hii yote 9 ilidumu.
Kwa hiyo Bi Mariam, nataka kusema kwamba ipo haja ya kuona kwamba vinakuwemo vitu kama hivi ndani.
Na wala havikai. Sisi tukivileta hapa vinakwenda, watu tayari wanajua kupitia sisi, kupitia wenzetu, kupitia historia, wanajua na wanavinunua.
Bi Mariam, mbona hichi hakina jina?
Hiki hakina jina. Si nimekwambia leo tamasha, leo hili tamasha la 9, lakini leo siku ya ngapi? Ya 11. Vyenye majina vyote, kila mtu kaja, tulia mpenzi, mimi ni wako, kachukua vyote, kaacha hivi hivi. Tena itabidi watumie wale wenye ndoa zao, ages go, washakuwa na wajukuu, hawataki message tena, ages go, wanajiburura wenyewe, wanajipepea tu, liwe na neno lisiwe na neno. Lakini wenye ndoa changa wamevibeba vyote vyenye message.
Bi Mariam, unacho taki moja nyumbani au unatuuzia tu?
Hiki kipo, na nilikwambia siku hizi tayari una kamera, uje upige picha uone ukale napika vipi, naishi vipi, ili watazamaji waweze kujua kwa tunaishi ndani ya uhalisia wa maneno yetu.
Naam, mtazamaji unayetutazama, tunapomzungumzia Bi Mariam hivyo ndivyo alivyo, kama ulivyoweza kusikia. Lakini Bi Mariam hakuishia katika hivi, anasema kwamba lengo ni kuibadilisha jamii kutoka kwenye matumizi ya mabati na kuja katika matumizi ya uasili. Kumbuka sisi ni Waafrika, Waafrika tuna asili yetu. Turudi tumuulize Bi Mariam, je, jamii imeanza kufahamu kwa kiasi gani?
Jamii tunasema kufahamu ni kutathmini. Tumekuja na vitu kwa trekta, tunarudi na kibajaji. Ina maana wamefanya nini? Wameelewa na wanavitumia.
Bi Mariam, labda unataka uione Zanzibar ikiwaje?
Mimi wito wangu niseme kwa jamii, tusiipe mzigo serikali kututibu maradhi ambayo yanaweza kuepuka kwa kuepuka kula vyakula ambavyo vina mbolea za viwandani, kutumia hizi bidhaa za viwandani. Sijui umeona?
Ipunguzie serikali mzigo, kwa sababu mzigo unakuta tunapelekwa India. Mimi kama mimi kamba ndefu, Mwenyezi Mungu anusuru, lakini nikifikwa na tatizo hilo siwezi nikaenda kujitibia mimi kama mimi, itabidi serikali itie mkono wake. Kwa hiyo serikali tuipunguzie mzigo, serikali itujengee masoko, itujengee mahospitali, isiwe inatutibu kwa maradhi ambayo tunaweza tukayaepuka. Kwa hiyo turudi kwenye uhalisia, turudi kwenye asili yetu, tupike michuzi yetu, tusitie ajina moto, sijui matomato pesti. Hatuingilii biashara za wenzetu, lakini ndimu za unga huko kote. Kwa nini? Tungule zipo, pengine zinauzwa tungule fungu shilingi 100, bakuli inajaa te, mtu ana lazima akatie tomato paste ya nini? Bizari ipo, bizari ni tiba, inatibu vidonda vya ndani kwa ndani. Kwa nini tusitumie hivyo? Mtu anakwenda kwenye mbirimbi, anajaza mbirimbi bakuli zima, anakwenda kutumia sufuria ya bati. Kina mama wote wanajua sufuria yako kama imeungua imekomaa, basi mtu akwambia chemshia mbirimbi, inatakata nyeupe bati. Je, lile bati liloingia mwilini mwako ni salama?
Bi Mariam, tunasema kwamba kila penye mafanikio na changamoto huwa zipo. Kuna ugumu gani katika
Ugumu biashara yetu au bidhaa zetu ni za kuvunjika. Kwa hiyo tunakuwa tunasafirisha, lazima uchukue nafasi kubwa, pengine mzigo wa gari moja kwetu utatumia tatu. Kwa hiyo kama ulipanga pengine faida iwe milioni 1 itarudi kuwa malaki. Lakini pia usafirishaji mali ghafi, unajua tunaenda maeneo mbalimbali, sio usiku tunakamatwa na polisi, sijui una udongo gani, unaona vizuizi vinakuwa vingi. Kwa hiyo tunakuwa tuna wito, tunaomba na sisi watu wa vitu vya kiasili, kwa mfano kamisheni hizo za utalii au watu wa wizara sijui za mazingira, waweze kutupa vile vibali, tuwe tuna official card ambayo mimi nikikamatwa na polisi eneo lolote, we mbona una udongo, we mbona sijui umechukua viti. Jamani, mimi ni mjasiriamali wa vitu vya kale na hii ndiyo identity yangu, niweze kutambulika.
Bi Mariam? Sasa Zanzibar kama miongoni mwa dunia inakumbana na changamoto ya ajira, hususan kwa vijana hawa ambao wamemaliza chuo. Je, ujasiriamali unaweza kuwa ni sehemu ya ajira kwao?
Ni yani kubwa kubwa mno. Ajira haipatikani, tuseme ajira ya serikalini au pengine kwenye makampuni na viwanda ni chache. Kwanza targeti yao watu walosoma. Sasa jamani, Mwenyezi Mungu kaumba watu kwa matabaka mbalimbali. Kuna watu wanaitwa sijui vichwa ambao wanaelewa, kuna watu pengine wanaitwa vilaza wasioelewa. Zile ni tabia au ni vitu vya kimaumbile. Sasa wale wenzangu na mie pengine ameshindwa kuendelea elimu kutokana pengine na maradhi au kukosa school fee au vikwazo tofauti, waje huku, gari letu halijajaa, waje wajifunze ujasiriamali, au pengine kama humu ukitembea unaona vitu mbalimbali, mtu amepanda ringi hili la gari, si watoto wanaendesha, kumbe ukiweka udongo, ukiweka na mchicha, ushapata mboga, umeokoa shilingi 1000. Lakini na mengine mengineyo. Kwa ujasiriamali bado una nafasi kubwa, waje wajifunze, au na serikali pia ianzishe moja kwa moja mwanafunzi akiwa chini ajifundishe ujasiriamali wa vitu tofauti. Kwa hiyo akikosa ajira atakuwa mwenyewe amejiajiri, au akiwa anasubiri ajira na huku amefanya nini, ameajiriwa. Sie tukirudi hapa, ukimaliza kuuza mkoba, hatusemi tunauficha wapi, maana pengine nao vibaka wanatusikia, lakini tunakuwa tuna tasbihi mikononi, subhanallah subhanallah, mpaka unaingia ndani.
Mkoba umejaa.
Mkoba unaficha, unakuwa unaogopa.
Vijana wanasema wanataka watoboe kupitia ujasiriamali, watatoboa?
Sasa vijana sasa watatoboa, mbona sisi tunaishi? Sisi tunaishi, hatuombi. Kwa hiyo waje. Hupati siku moja kama unavyoingiza kadi kwenye benki ikatoa pesa, huku unadunduliza 100 mpaka iwe milioni. Kwa hiyo huku ndiko kunakohitaji nini? Ubongo kutulia, unakwenda kuitengeneza 100 kwa milioni.
Bi Mariam, unajivunia nini katika ujasiriamali wako huu?
Kwanza kujitambua. Tunasema utu wa mtu ni kazi. Hapa nilipo niko confidence, hakuna pengine ambaye nampigia hodi, naomba kibiriti, isipokuwa naweza nikaomba kibiriti kwa zile mila na desturi za Kiafrika. Usijikweze, unaambiwa hata kama huna kagonge kwa jirani ili ajue jirani unamjali. Tunafanya hivyo kwa imani, lakini na uwezo wa kula nachokitaka kwa uwezo wangu wa kutembea ninapopataka, wa kujitambua, wa kuheshimiwa. Naheshimiwa kutokana na harakati zangu.
Siku ukiamua leo tunapiga kisinia kinapatikana.
Kama kawaida. Na sikisinia tunakiogopa sana, labda tukiandaa wenyewe kwa sababu mapishi yao hatuyajui, je, yako salama? Na ndio maana sisi tunaandaa wenyewe nyumbani.
Bi Mariam, Zanzibar ni miongoni mwa nchi ambazo zinakuwa sana katika sekta ya utalii. Vipi utalii na ujasiriamali?
Wapo kwa sababu sisi vitu vyetu ni vya kiasili, vya Kiafrika, na ndio tulivyosema wageni hawataki pengine kwenye hoteli zote unaziona hakuna sijui makochi, sijui mambo ya maplastiki, wanapenda kuona vitu vya kiasili. Kwa hiyo wenye hoteli wanakuja kwetu kununua majamvi, kununua vyungu, mikeka tofauti tunao.
Naomba nisikie neno lako la mwisho kwa jamii ambayo inakutazama.
Jamii inasema tuamke, tuamke. Huu ni ulimwengu wa viwanda. Viwanda ni hatari kwa afya yetu, lakini pia tuchakarike. Watu wengi ambao tuna shughuli, utu wa mtu jamani ni kazi, na serikali tunapongeza. Tunajua mwaka wa uchaguzi tunakaribisha watu, tunasema kamba ndefu sie full package, waje. Tuna bei za tofauti kulingana na uwezo wa mtu, lakini namba yetu ya simu 0658 26 39 29. Tunasema siku zote daima vya kwetu bora,
Naam, daima vya kwetu bora, msikilizaji, ndio kauli ya Kamba Ndefu Group ambao ni wazalishaji wa bidhaa za kiasili kama ambavyo Mariam ametusimulia kwa kina. Mimi naanza kujipepea. Je, we unacho nyumbani? Kama hunacho, kimbilia maonyesho. Unasema kwamba hichi ukigombana na mwenza wako basi unajipiga hivi. Wewe nani hata usinuniki siku nzima. Karibu uje ujipatie uasili, lakini tunasema kwamba vya kwetu daima bora.
bora, vya kwetu bora.
Waswahili wakienda mbali wakasema mkataa vya kwao huyo ni mtumwa. Kwa hiyo tuhamasike jamii kutumia vya kwetu. Tulichotofautiana sisi na wao ni uasili wetu. Wanatoka kwao kuja kutizama uasili wetu. Kwa hiyo tukiiga vya kwao basi hatuna haja tena ya watu kutoka kwao kuja kututazama sisi. Ya nini tuige wakati asili zetu tunazo? Naitwa Othman Ali Juma, nyuma kamera Nyalingo Miali. Tufuatilie katika vipindi vingine. Tunasema kwa Bi Mariam ni limited. Kesho tutakuja kukuonesha kibuyu. Bila shaka walio wengi hawakijui, lakini Bi Mariam anasema yeye anacho kwa sababu yeye ni mtunza vya kwetu na uasili wetu. Shukran kwa kututazama.